Bwana, good morning, good afternoon, good evening, popote pale ndio umetupata. Unajua kuna watu tune in masaa yao.
Baadaye.
Wanajiuliza na Misa amedrop, na Misa na Fei amedrop.
Eh,
Alafu wana tune in.
eh.
So karibuni sana, hii ni Quality na Mideyah. Ndani ya Quality na Mideyah ndio unapata zile roundup ya news ambazo zinafanya story, zinafanya vizuri yani kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm.
Unakuwa updated like all round from entertainment, kimaisha iko vipi.
Mm.
Unatuona hapa tumepiga matching matching na mtoto na mtoto wa kike anaitwa Fei.
Leo tuko match match. Yes.
Fei, mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Niko fiti mimi.
Uko ready for Quality na Mideyah, au sio?
Quality lazima ichape. Mhm.
I remember is every Tuesday, every Friday ndani ya Mideyah TV on YouTube channel ndio unatupata.
Na every Friday. Yes. Mhm.
Tunahakikisha kwamba yani kwa faida yako wewe mtazamaji unapata kile kilicho bora, na vile vile pia tunataka kuwashukuru wale ambao wanaendelea kutusupport, kusubscribe na kushare kazi zetu.
Yes. Mm. Yes.
Kwa ile mbogi yenye waliwatch last time, hamku invite watu kuwatch. Kuna ile mbogi yenye iliwatch but wana
Ana Diglo na ama Diglo ndo nini?
na hawa retaliate.
Eh.
So we urge you to retaliate.
Yes.
Make sure you retaliate ndio tukae vizuri yani.
Retaliate bana. Yes.
Mambo mengi yanafanyika kwenye mitandao ya kijamii na it is the aftermath of the maandamano.
Yes. Mhm. Mm.
Government imeita coup attempt kwa maana kwa wale ambao na anarchy.
Anarchy. Eh.
Kwa wale ambao hawaelewi coup attempt ni kwamba mnataka kupindua serikali.
Mm. Mm.
You want a regime change
To overthrow the government.
kwa njia ambayo haistahili.
Yeah.
The only way you can change government is through elections.
Yes.
So wamesema hivyo na kupitia statement ile ambayo imepigwa na Security Council ikiwa headed na ule Interior CS Kipchumba Murkomen.
Interior CS Kipchumba. Yes.
Now, sasa leo ni Ijumaa, tukiamka video ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ambayo imetuamsha ni CS Kipchumba Murkomen amesema live on camera bila kutikisa ama kupepesa jicho, akawaambia Wakenya, oe jamaa, niko hivi na hivi na hivi.
Mm. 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 Eh. Eh. Mm. Eh.
Sisi kama serikali tumeambia maaskari
Yes. Mtu yeyote atajaribu kuingia, atakaribia police station.
Yaani polisi akinusia tu akuone kwamba wewe ni criminal element na unakaribia tu police station.
Na unaingia police station, piga yeye risasi.
Wala sijui turudie hiyo ama hawaelewi. Yaani wewe ni mwananchi, ukijaribu kusogea tu police station yoyote hapa Kenya, askari akuone tu, akufikirie kwamba wewe unaweza kaa jambazi, risasi,
Eh. Mhm. Mhm. Yes. Eh. Eh. Piga yeye risasi.
au sio? Yaani ni order ile ambayo imepeanwa, anasema hivyo.
Mhm.
Na kwa ile video ambayo wale ambao wajaitazama, kimbia sahihi kwa Mideyah alafu rudi.
Yes.
Kukimbia tu on socials za
Kimbia tu socials everywhere, Mideyah Digital Media mpaka TikTok utaona.
alafu arudi hapa tuendelee.
Yes, yes.
And ukiangalia ile video wananchi kwanza hapo tu
Mm. Walishtuka. Yaani Kipchumba alipomalizia kusema piga yeye risasi, wananchi walishtuka sana.
And this comes after, unajua pia government na feel like okay, you guys, we are making sure infrastructure inakaa vizuri, Kenya ipendeze, at least yani miundombinu ikae vizuri, na pamoja na hizi ni zile instruments za kiserikali kama police station na nini.
Mm. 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 Mhm. Yes. Eh,
Bana, niliona law courts ya Kikuyu imechomwa.
walichoma na pia Dagoretti wakachoma magari na the police station. Lakini hata kama yamechomwa, sioni hiyo oda ya kupiga wa mwananchi uwawe ikiwa the right thing. Why not arrest them? Although siku hizi mambo ni mingi. Juzi wamearrest Albert Ojwang akakufia kwa police custody. So,
No, leave alone. I think the real issue should be addressed. Eh? Ile ambayo ni kwamba sio haki kabisa kuchoma zile police stations ama any structure ambayo imewekwa ya kiserikali ama kudumisha
yes. Mm. Na mm.
Amani. Lakini pia sio haki kupiga mtu risasi.
Kwa sababu sawa, ni hiyo sijakataa, na ndio maana nimeanza kwa kusema kwamba hiyo order ambayo imetolewa pia inakaa, yani ukiangalia kidogo haikai vizuri.
Yaani Kipchumba anaongea mbele ya kamera kama ninavyoongea na kusema piga yeye risasi. Yaani ni swala ambayo imekera wananchi kwenye mitandao. They are not happy about it. Na
But at the end of the day niliona mahali wanasema kwamba some people in government ama wale ambao wako katika vyeo wanajihisi kwamba pengine hii serikali itadumu milele, kwamba vitu haviwezi badilika.
Ai, hapana.
But okay, pia looking at it in the previous regimes kuna watu walikuwa wanaongea vile ambavyo wanataka pia.
Yes.
Sasa hivi hawapo, na hata wengine sasa hivi saa wanaanza kuomba Wakenya, "Hii bana, mnirudishe kule turekebishe tena." So I hope Wakenya wako macho na wanaangalia, wanafata kwamba huyu alisema hivi na hivi na hivi.
Yes.
Na pia ningependa kushauri, okay, pengine sina mamlaka ya kushauri vile, but pengine nitoe tu opinion.
Yes.
Besides, it's an opinionated show.
Yes.
So nitoe tu opinion yangu kwamba kwa chochote kile ambacho unaweza zungumza, iwe haupo, ima upo kwenye serikali ama haupo, na ikaonekana kwenye video kama hivi, huenda ikatumika against you in future.
Opinion too. Yes. Yes. Later, yes.
So just be mindful of whatever you say. Usikubali kwamba wakati kama uko kwa power pengine unaongelesha watu nini, usiite press conference alafu ukatamka mambo ambayo
Yaani chunga ni kusieve maneno yako. Yaani chochote unachosema, hata kama labda umekerwa na you want to say it, we jaribu tu ficha. Wacha tu ibaki kwa roho, lakini si kuongea maneno kama yao mbele ya wananchi.
Because we are all human.
Yes.
But at the end of the day we again distractions, hapana jamaa, yani kama ni maandamano na
Yes. Lakini si ulisikia wakisema kuna goons ambao walikuwa wamelipwa.
true fact and
Kwa hivyo inaweza kuwa Gen Z walienda maandamano very peaceful na wale magoons wakaingililia wakaharibu.
ndio waka
Sasa wanasema maandamano ni ya uharibifu. Nao wenyewe tuliona politicians, some of them very big in the country, wanahusishwa, wanapatia hawa goons pesa.
Hebu nikuulize swali. Is it possible kwamba wale ambao ni officials ambao walikuwa wanahusika katika kulipa goons, is it possible kwamba anaweza kuwa ameinstruct kwamba pia pigeni polisi, ukimpata tandika, yani
Magoons, eh. But unajua pia authenticity inabidi kidogo unamshtua ndo wajue hawa ni Gen Z, lakini inaweza pata ni goons, si ndio?
ama for ile oh, serikali yenyewe inajigonga ama ndio ile kujigongesha kwa ukuta,
Mtu anajigongesha kwa kuta kidogo.
ndio ikae real, eh?
Yes.
Yeah. But okay, first of all, it's a sad situation in the country and I hope pengine na mimi nilipeana, unajua kwa previous video, kwa wale ambao wako endeni muangalie, nilipeana mimi opinion yangu ya vile ningefikiria kwamba vitu vifanyike, na sijui mbona hakunifuata.
Yes. Yes.
And we want to call everyone in State House, try to watch Quality with Mideyah.
Yes. Yes.
We give gems.
Yes.
Kila ambacho tunatamka hapa pengine mngekisikiza hatungekuwa hapa.
Yes.
We said something very important about how to handle these guys.
Yes.
But anyway, kumekuwa na distractions, tukubali, na I hope kwamba pengine katika future practices, because niliona video mamake Rex Masai na wale wengine ambao waliuawa mwaka jana, walikuwa wamesema kwamba tulikuwa na mikutano, na actually also I saw, I think ni the former spokesperson wa police Charles Owino akasema kwamba yes, kulikuwa na mkutano wa kwanza, wa pili ndio kufanyika, lakini wakakubaliana kwamba hizi familia zitaenda kufanya maandamano ya amani na serikali itawapa ulinzi
Yeah. Maandamano. Yes. Lakini hao walifanya maandamano ya very peaceful, walienda waka lay the riots kwa, yes, mahali hao walishutiwa, alafu wakakuwa whisked away by the police officer, so wakajiondoa.
pale parliament.
Time mwenye maandamano ilishika hawakuwa.
Na pale wakipigwa tear gas na Chief Justice, former Chief Justice Maraga.
Nadhani hapo walikuwa washatoka huko parliament.
Ama walitoka parliament wakarudi street.
I'm not sure. Labda unajua pia damu kidogo inasema twende street.
Na former CJ alikasirika sana.
Lakini sasa mtu ambaye hajafanya kitu chochote anaongea na media, washarushiwa tear gas. Pia tulimwona Khaligraph na Arrow Bwoy. Mpaka Arrow Bwoy alitandikwa nyaunyo.
Ati wanafanya Khaligraph Jones akimbia mbio. Maana polisi sasa, na hichi kitu ambacho nilikizungumzia pia haionyeshi picha nzuri kwa stars ambao ndio picha ambao ndio wanatuchorea nchi yetu inakaa vipi kupitia usanii wao.
Yes.
These are reflections of what happens in the society.
Yes.
Mkiwaonyesha hadharani kule kwamba mnawakosea heshima au mnawadharau, hamwaheshimu, kwa sababu kama wewe ni polisi, wewe ni fan wa Khaligraph Jones, akiweka concert unaenda pale, unasema unaimba wimbo wa Khaligraph mmoja ambao unajua, watajua ni mazishi.
Watajua ni mazishi.
Alafu ukishasema watajua ni mazishi, unapatana naye kwa street, unamuona kweli huyu ni Khaligraph Jones, mwili ndio huu, sura ndio hii, sio kwamba ni copy, ni yeye.
Name. Ni Papa Jones.
Unaelewa?
Yes.
Huyu ni mtu ambaye unatamani siku moja ukutane naye upige naye selfie.
Yes.
Wewe unachukua nyaunyo, badala ya kupiga naye selfie unachukua na tear gas.
Unamtandika. Imagine.
So for me, first of all, I did that story because kwa entertainment industry nafikiri wasanii ni watu ambao wanatubeba sana kama nchi, wanajituma sana katika wana influence kubwa.
Yes. Wana influence kubwa sana.
Wewe unapiga mtu ambaye ako na followers more than 1 million, mtu ambaye anaweza ambia, do you know these people also control the electorate, eh?
Yes.
Kwa mfano kama unafanyia kazi serikali ambayo pengine ungependa kwamba hiyo serikali iendelee tena, kwa sababu nafikiri, okay, acha niseme hiyo, lakini kama unafanyia kazi serikali ambayo imekuajiri, alafu unamwona mtu kama Khaligraph Jones, unajua ni mtu ambaye anaweza simama pale ajirekodi tu video na aseme msipigie fulani kura na ikafanyika.
Yes. Na ikafanyika. Yes.
So you need to mind sana wasanii.
Yes. I think there is a better way ya kuaddress hizi vitu. Imagine superstar, mimi niko pale Instagram Arrow Bwoy, alafu naona Arrow Bwoy amerusha ka video eti anatandikwa.
Sad, eh?
Yes, it's very bad.
It's very sad.
Yes.
So hata kama hakuna ubaguzi na nini, kuna vitu vingine, kwa mfano mtu kama CJ Maraga, watu kama yani kuna watu ambao wana represent wananchi.
Kuna better way ya kudeal na hizi vitu.
Yes, they represent a community.
Si lazima kiburi, si lazima tear gas.
Haya. Anyway, reactions zimekuwa nyingi kutokana na hivyo.
Yes.
Kuna watu ambao wameangalia video za polisi wakisumbukana, wakicharazwa, wengine wakiruka mitaro nini, mnacheka. Ni tabia mbaya sana kumchekelea polisi
Anapokuwa kwenye
anapo mashakani, anapokuwa mashakani, kwa sababu wananchi wanaweza turn rowdy.
Lakini nadhani wali retaliate.
Polisi wali retaliate.
Not police, wananchi.
Wananchi ndio walikuwa na retaliate.
Kwa sababu kuna video moja niliona hiyo ya mtaro. Polisi alikuwa anakuja kwa fujo sana.
Oh, jamaa akamuonyesha pia mimi niko na skills.
Na akamchapa ule kijana. Yeye kijana kama alienda hizo training zao akakataliwa.
Oh, alikuwa ameenda recruitment akakataliwa, alafu sasa huyo afisa ndiye alikubaliwa, sasa wakakutana.
Ni kama na Yes. Yaani
Okay, ni tabia mbaya sana. Ni tabia mbaya sana kumcheka.
lakini we retaliate.
Ni tabia mbaya sana kumcheka afisa polisi ambaye amejitolea uhai wake kulinda amani.
Lakini mbona akuchape bure? Unajua pia as much as tunasema askari pia ni binadamu, hata the citizens pia ni binadamu.
True story.
Umemchapa kofi, hajakukosea. Si unamkasirisha pia, atafanya nini?
Pia anakuwa na hasira.
Yaani kama ana uwezo wa kukuchapa kofi, atakuchapa makofi.
Na mimi siko hapa kwa kupigana. Niko hapa kwa kucheka.
Ah ah.
Kwa watu ambao wanacheka. Na Feyu unacheka.
Ah, mi sijacheka. Mi nakaanga kama nimefurahia.
Hujacheka. Oh, ni furaha tu. Haya. Acha turuke story, hii story ya Ya maandamano. Nimemwona rais mtarajiwa.
Mm.
Unajua wale ambao wanavai kuwa marais na nini, nataka tu niwaite marais watarajiwa kwa sababu huwezi jua.
Mm. Eh. Yes, dreams are valid.
Dreams are valid.
Anything can happen.
Naweza muita ati ni contestant tu, ni politician, alafu akuwe rais.
Yes.
Lakini nikimuita rais mtarajiwa anaweza kumbuka nilimpa heshima yake hata kabla hajachaguliwa.
Mm. Yes.
Unaona?
Mm.
So rais mtarajiwa Fred Matiang'i amesema kwamba call yake ni kwamba kuwe na investigations ambazo ni open katika visa vyote ambavyo vimewahi kufanyika vya mauaji ambayo hayakufuata sheria.
Yes. Mm. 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 Yes.
Okay, hakuna mauaji ambayo yanafuata sheria, but okay, mauaji yote ambayo yalifanyika, yani zile extrajudicial killings.
Eh. Na kuja kuwa na justice mpaka wa leo.
Na anasema ako tayari kwa sababu Matiang'i pia tunamjua amekuwa katika government before, na anasema yuko tayari visa vyote ambavyo vilifanyika wakati ambapo yeye alikuwa kwenye mamlaka, kwamba vifanyiwe uchunguzi na kila kitu, yani kiwekwe paruanja, tujue nani ndio alihusika wapi na wapi, ili zile familia ziweze kupata justice.
Mm. Mm. Yes. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Yes.
So nimemuona Matiang'i amesema hivyo.
Yes.
Sijui kauli yako kuhusiana na hicho, unafikiri?
Unaona sasa ni miaka kadhaa na alikuwa he is the former interior CS. Mi nina swali moja.
Uliza.
Alikuwa pale ndo alikuwa the head of security, ndo angeweza kupanga 1 2 3, kukakuwa na ile kama ni investigations zikafanywa haraka. Sasa ni miaka kadhaa baadaye, mbona nakuja kusema hivyo sasa hivi?
See, he wants clean hands as he goes for the presidency.
Angejisafisha wakati ule.
Au kama unasema kwamba angewajibika wakati ambapo alikuwa.
Unajua Kenya sometimes tuna shida kwa sababu alikuwa pale, alikuwa in a very good capacity ya kudeal na hizo vitu, kama ni justice ikuwe served to the families ya watu ambao waliuawa, lakini sasa yeye kwa sababu alikuwa kwa serikali akatulia, lakini sasa kwa sababu anataka tumrudishe, ndo sasa anakuja kuwakumbusha Wakenya kuna vitu vilifanyika na zifanywe.
Table manners. Table manners. Unaelewa table manners? Unajua nimeona mahali wanasema kwamba kuna wengine wakiwa pale wakila walikuwa wana observe table manners na hakuwa anaambiwa chochote.
Yes.
Sasa hivi pia mwacheni yule ambaye anakula.
Mm.
There's a post niliona, I think it was about Millie Odhiambo, the bad girl.
Mm. Mm. The bad girl.
The bad girl was saying,
Mm.
I fear for Raila Odinga. When he keeps silent, wanamuattack.
Eh, wanamuattack.
When he talks, wanamuattack. There was a time when people used to eat and observe table manners. Allow Baba to also observe table manners.
Eh, observe manners.
Na hii ina maana kwamba ukila usiongee.
Mm. Eh. Lakini sawa, inakubaliwa kwa sababu hiyo ndo siasa yetu wa Kenya. Ni kitu ambacho kinaweza chenjiwa, but for now tumekikazia, tunataka kikue pale, but I think kama ni mtu kama interior sahi ni Kipchumba, aache kusema oh kufanyikwa hivyo, afanye kwa sababu atanyamaza na next time akitaka cheo ndo atakuja atuambie mnajua hivi na hivi.
Au sio? In 2020 that too.
Awajibike sasa hivi.
Au sio? Tusingoje wakati wa siasa na nini ndio najaribu kuanza kukosoa.
Yes. Ndo unakuja kujisafisha.
E bwana, tuachane na siasa za Kenya.
Yes.
King Khan na King Kiba wamekutana.
Eh, yes. Yes.
Ina maana kwamba mtu akiwa Wasafi ilikuwanga vigumu sana yani kumuona kwamba yuko kwenye Crown FM ama kwenye hizi kwenye King Empire wakati huo.
Mm, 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 mhm.
Ni yani inaonyesha dhahiri kwamba msanii yeyote akitoka hasa Wasafi ana uhuru wa kutembea.
Ako free, yes.
Kwa hiyo ndio misingi ya lebo.
But unaona sasa ni kama sitaki kutumia jina enemies, but
Kibiashara hawapo on the same,
hawasikilizani. Unaona kuna kama hata sisi mashabiki utanisikia nikisema mimi ni wa Alikiba na ukipatana na mtu wa Diamond mnapigana sana.
au sio?
Kwa hivyo nadhani ni ile tu kama we ni wa Kiba, kama we ni wa Kiba kaa kwa Kiba, kama we ni wa Wasafi kaa kwa Wasafi.
Ni kama Arsenal na Man U. But pia kitu ambacho kimenifanya nikaleta hii story on board ni kwamba Mbosso anatokea kuwa msanii ambaye ametoa EP ikafurahiwa na kila mtu kwenye sekta yote.
Mhm. Yes.
Yaani
Yaani hiyo EP niliona mpaka wale influencers kutoka Tanzania kina Kajala, Aunty Ezekiel na kadhaa waliorganize mpaka kaparty ya kumcelebrate tu kwa hiyo EP yake. Yeah. Na nadhani pia kama sisi wa Kenya tukifanya hivyo, kama msanii ametoa wimbo ama album ama EP na imefanya vizuri.
Swali.
Yes.
Hivi unafikiri Mbosso Khan anaweza kuwa kiunganishi muhimu ambaye anaweza mleta King Kiba na Diamond pamoja? Kwa sababu
Kwa sababu personally I think Diamond na Alikiba are two very different people.
Au sio?
Yes. Yaani sidhani wanaweza wakaketi kwa meza moja na wakasikilizana. Wacha tu wabaki hivyo. Bora ile respect iko.
Mbona nafikiri kuna wakati mmoja Diamond alisema hana shida hata kufanya kazi nini.
Ma kuongea tu.
Unajua, okay, kitu ambacho najaribu kuangalia kama kwa mfano mimi hapa na yule camera person wetu hatuwezi elewana, na wewe ni mtu ambaye ni mtu wa amani nini, unaweza leta hiyo kuungana. Is it possible kwamba unaweza tuleta pamoja? That's the question,
Mimi personally mi siwezi. Yaani kama hamsikizani sawa.
au sio?
Yes.
Kila mtu to fight his own battles.
Bora tu ile respect yenyu, kazi inachapwa, yaani wengine ni mambo yenyu.
Nyinyi mnafikiri vipi watazamaji wa Mideyah TV Quality na Mideyah?
Eh.
Mnafeel kwamba Mbosso Khan ama King Khan anaweza kuwaleta Diamond pamoja, na kwa sababu amekuwa huko Wasafi, ameiona vile inafanya nini.
Mm. Anaweza, yes. Mm. Mm. Mm.
Juzi tumemuona na Alikiba.
Lakini unajua ukiangalia unaona Crown FM, Crown TV, nadhani huwa zinacheza nyimbo za Wasafi, lakini Wasafi hawachezi za, yes.
Ni media. Alikiba. Kweli?
Yes.
True story.
Nadhani iko
Sijafanya utafiti kwa hilo, but
fununu, kuna fununu, kuna wakati nishaisikia hivyo but nadhani iko hivyo.
Oh. Yaani wana beef zinaenda hadi kwenye media.
Yaani Alikiba yeye ana ubaya, kama dunde ni dunde, dunde noma linachezwa.
Oh.
Yes.
Okay. Yeah, bagui.
Mm. Yes.
Okay. Kuna kwa ile video ambayo wanakutana na King Khan, na King Kiba,
Mm.
Mbosso anaenda kwanza anamgotea.
Mm.
Alafu unasikia Alikiba anamuuliza, hug watu wewe.
Mm.
Watu watasalimiana hivi. Yaani uliangalia kwamba ile tension ilivyo break kutoka kwa kwamba wanagoteana nini.
Eh. Mm. Mm. Sasa unadhani, unaona kulikuwa na kale ka kitambo hatuhusishiani pamoja, hatuko pamoja.
Hata sasa tutaamkiana vipi?
Sasa tumepatana. Kwa hivyo hata sisi watu wa kawaida ukipatananga na mtu ambaye maybe mshaikosana, huwa amwag mnagoteana kwanza, ndo sasa ile mkielewana tena.
Najaribu kuimagine Raila Odinga na Rais William Ruto wakati wa broad based.
Si unaona siku hizi wana hug mabro, yes.
Siku hizi waliacha sasa kugoteana.
Eh, hata hakukuwa wakati wa kugoteana.
Au sio?
Yes.
E bwana, babu mwanae na mjukuu wake wametoa ngoma siku moja.
Mhm. Mm. Mm. Eh. Yes.
Sasa swali liloibuka, bado tuko huko TZ huko, si mnaelewa?
Mm. Yes. Yes.
Nafikiri wale ambao ni sharp wameshaelewa.
Eh.
Yaani Diamond Platnumz
Diamond, Harmonize na Ibra wameachia, kila mtu ameachia wimbo on the same day.
on the same day.
Yes.
Ilikuwa kama ni wajua pia wasanii ama pia walipigiana simu. Oye mwana
But unajua kwa kawaida leo ni Friday na most of the artists huwa wanatoa nyimbo zao leo Friday.
oh, weekends
Sa, labda Diamond alikuwa na ngoma yake, Harmonize ameshapanga na Ibra amepanga ni leo.
iko red. Kwa hiyo hata kusema ni coincidence.
Maybe.
Ah, wow.
Lakini kwa kawaida ukiangalia, hata angalia most of the artists huwa wanatoa nyimbo Friday. Lakini mi personally nimesikiza wimbo wa Ibra, nimeupenda. Anashukuru. Unaitwa Asante na anashukuru. Na nimeupenda personally. But ukiangalia kwa numbers ile ya Harmonize na ameimba na msanii kutoka Nigeria anaitwa Rude Boy. Rude Boy yule wa P Square. Na iko na I think sahii imefikisha 100K views. Kwa hivyo kwa numbers pale YouTube.
Kwa numbers.
Kwa hivyo na Diamond sija confirm.
Diamond ilikuwa tukiingia kwenye recording ilikuwa Around 46 hapo.
Mm. 46. Kwa hivyo nadhani Harmonize amewaosha.
Harmonize ameosha kwamba ana followers wengi ama ana
Kwa hizo nyimbo tatu ambazo wameziachilia.
Okay, nafikiri nyimbo pendwa itatokana kwa mashabiki wenyewe.
Lakini unajua wimbo inaweza tolewa leo, nikasikiza mara ya kwanza nikasema ai bado Harmonize bado, Diamond bado, Ibra bado, lakini nikiusikiza tena na tena ndo nasikia aya, kumbe iko hivi na hivi.
Jinsi inavyopigwa nini, au sio? So okay, yeah, at the end of the day vile umesema wimbo vile unapigwa kwenye maklabu nini, ukipita kwenye gari unausikia, alafu naona, alafu pia watu wakiendelea kuupenda pia mbona wanapenda, pia wanaanza kupenda.
Yes. Ndo mtu ana realize kumbe hii wimbo ni very demure. Yes.
Kwa sababu nimeona King Kiba alisema kwamba alipenda Viola kutoka kwa EP ya Mbosso, alafu lakini baadaye mbona anaanza kujiuliza mbona watu wanapenda Power.
Power.
Akasema kwamba wanadada wana zile emotions nini, so wanaupenda ule wa Power.
Lakini Power ameupiga, uko sawa.
Au sio? Lakini wewe unajihisi vipi? Wewe unafeel ilikuwa pengine ni kubishana? Kwa sababu nikiangalia Diamond, Harmonize na Ibra kuamua kutoa wimbo siku moja.
Wimbo
First of all, I don't think if it's coincidence kwa sababu kila mtu anajua uwezo wake.
Na pia wamekuwa wakibishana kidogo.
So nafikiri wanataka kujiweka nguvu. Nani anaweza na nini na nini.
Tupimane sasa, nani mkali?
Alafu si ajabu inaweza kuwa kiki. Walipigiana simu. Oye mwanangu we, toa hiyo Friday, toa nitoe tuone.
Toa nitoe.
Au sio?
Yes.
Mashabiki kidogo tuwachangamshe.
Lakini Harmonize na Diamond kuna wakati ilikuwa wakati wa Trace Awards, tuliona wamesalimiana na wakasema hatuna utofauti sasa. Lakini baadaye kukakuja kukatokea stori za private jet ambayo
Okay, for me, let me say this. Jamaa hawanaga utofauti. Hakuna utofauti kati ya Diamond, hakuna beef yoyote kati ya Diamond na Harmonize.
na Harmonize.
Wala Ibra pia hakuna beef. Jamaa hapo kazi.
Ama ni sisi wa mashabiki ambao huwa tunasema hawa wanagombana na wagombani, labda hata wanakula kuku kando wakicheka.
True story. True story. Amna. Yaani usanii kama siasa. Usanii kama siasa.
By the way,
Jamaa wanabishana huku nje kwenye magari nini na nini na nini.
Lakini baadaye nyuma ya tent wanacheka pamoja.
Haya, turudi hapa 255, 254.
Yes. Yes.
Zaidi ya maandamano na vitu mingi ambavyo vinafanyika. Let's talk about Oga Obinna na Stupid Boy.
Stupid Boy, yes.
Bwana, ule wakati mara kwanza niliona video Stupid Boy akijieleza nini about ile 1 million na nini. Oga Obinna akaisikiza nini, niliona reaction video yake.
Yes.
Hata tulifanya hapa Mideyah, pia kuna story by there, you go and check it. Akasema kwamba hatajihusisha tena na maisha ya watu, na nafikiri hadi sasa hivi Stupid Boy sio mara ya kwanza ama ya pili amejaribu kutoa video akijaribu ku get ile access ya ama ile reaction ya Oga Obinna tena, lakini sijamuona Oga Obinna akizungumzia hii story tena.
Nadhani Obinna aliamua kumind his own business, lakini leo Stupid Boy amejitokeza na akasema is very sorry kwa kuwa Obinna alimsaidia. Amesema Obinna pole, kama ni pesa inafanya tusumbuane. Pole.
Pesa yangu yenye na mi for me sioni kama hiyo ni pole genuine.
Kama
Unajua mtu no, ati pole kama nime kama eh?
wacha let me get the right statement. Tusimwekelee maneno.
No, it is true. It is true. That's what he said, eh?
Yaani ile phrase vile iko.
Eh. Ndio nasema kwa mfano, mimi nikaja nikasema, "Oe, Fei, pole kama nimekuchuna."
Ndo.
Unaelewa? Ama pole kama ni hiyo simu ambayo nilikupea ndio tunakoseana, unaona? Kwa mfano kitu kama hicho. Does it look like a genuine apology?
Amesema hivi. Oga Obinna sorry. Kama kuitisha pesa yangu ndo inafanya tusumbuane, pole.
Can you imagine kama why do people give conditional apologies?
Kama nadhani sisi tuko hivyo by the way kama Wakenya.
Hata nitakukanyaga saa nikwambie pole kama nimekukanyaga.
Ama kaa nimekuumiza.
Eh, aki pole, unaona.
Aki surely. Eh.
Nadhani pia lakini amesema atarudi rehab na akasema Obinna asimrudishe, atajirudisha. Nadhani anaogopa kuchangiwa pia pesa itoweke.
No, hata hivyo kwa mfano, me this is my thing. Kwa mfano una issue na una feel unataka kwenda rehab. Surudi tu. Mbona urekodi alafu useme umtaje Obinna na vitu kama hivyo, unaelewa?
Unajua Obinna ana nyota.
Oh. So itasambaa kwa watu wengi kwamba Stupid anataka kurudi.
Yes. Hata labda angefanya video, labda hata haingekuwa story big hivi mpaka sisi kuleta hapa quality, but unaona ame wave.
Amemtaja Obinna. Ikabidi kidogo pia situmtaje Obinna.
Yes.
Lakini
Na ni ngumu kusaidia watu ambao wana shukrani. Kwa hivyo at some point namuelewa Obinna. Namsaidia.
Okay, the thing ni I hope Oga Obinna going forward wasaidie sisi watu ambao tuko genuine.
Unaona sasa watu mko genuine pia mtabadilika.
Eh? Eh? Kwa mfano mi unajua kitu ambacho najua, kuna video ilisambaa wakati fulani akiwa kwenye interview ya Ghetto Radio. Na sio kwamba na issue na Stupid Boy. Najaribu kusema tu kile ambacho alisema. Anasema kwamba hayuko sawa. Kwamba rehab inaweza kuongezea issues zingine.
Yes.
Ukawa na depression, ukawa na ugonjwa wa kufeel kwamba umeibiwa pesa zako, unaona?
Yaani
So no, it is si ni hivyo. Si alisema hivyo?
hiyo ugonjwa kuibiwa pesa yako ndo gani?
Eh? Sasa yeye ako nayo. Alisema kwa hiyo
Kwa sababu alipelekwa rehab.
alisema rehab. So najaribu kuimagine. Tena hii video nyingine anasema yu ataka kurudi kule rehab. Sasa si ataongezeka? Ataendelea kuongezeka katika ugonjwa zaidi.
Ajihisi ni kama ameibiwa.
Ajihisi sasa kama maybe sasa vile alisema 1 million, sasa atarudi. Aseme jamaa mmeniibia zangu tena milioni 2. Ama aseme serikali haijamtumia milioni 2.
Lakini kama yeye mwenyewe anatamani kurudi yani akuwe sawa, like arudi normal.
Akuwe sawa nini?
Sawa, ni a good idea arudi.
Na we wish him all the best.
Yes.
I think there's a walk ya mental health for men, and the only thing that I can say to Oga Obinna about this, don't react, send the invite ya mental walk to Stupid Boy.
Yes. Yes. Yes.
Let him show up with other men, because the work is going to happen and other men will be there also.
But unaona sasa yeye ako na zile mental issues. Kwa hivyo nadhani labda kwanza apelekwe rehab.
No, I don't think it is mental issue. It is relapse, and relapse happens.
Yes.
Especially if you are ulikuwanga an addict, you might go back to that situation.
Yeah.
So I believe ni wale ambao wanamzunguka, pengine family. Alisema babake ni lawyer. Anasema tu. I'm paraphrasing.
Baba ya nani lawyer?
Na eh?
Baba ya Stupid Boy. Na mbona anaishi ghetto?
Hukuona. Pengine okay, unajua huwezi jua kila mtu ana.
Unaona kama unataka kusaidiwa, kuwa genuine.
Okay, I think we leave it at that.
Yes.
I think your point ina make sense kuliko vile ambacho pengine nilikuwa nataka kusema. Lakini so if kama unahitaji kusaidika, kweli unahitaji kusaidika, kwa sababu tumeona watu wengi ambao wametaka kusaidika, kuna watu wamejitokeza, kuna Sisi kwa Sisi ambayo inasaidia watu sasa wa Kenya na nini. Na nimemwona pia Eric Omondi hasa ameingia sasa kusaidia polisi. Sijui kama umeona. Fei. Acha kucheka. It is true story. Eric Omondi sasa ameamua sisi kwa sisi pia, polisi pia ni wetu.
Polisi ambao wamefanya nini?
Sasa si amewaambia, we jamaa, polisi pia nyinyi ni wananchi wa Kenya, fanyeni hivi. Kama ni polisi, jirekodi video. Na leo actually it was Police Friday.
Oh, nimeikumbuka.
Si ndio? It was Police Friday. So, record video, jieleze kazi yako na nini na nini, na hakikishia Wakenya kwamba no more killings. Kwa sababu polisi pia ni wananchi wa Kenya.
But unaona hapo wasaidii, nadhani ni kuwaelimisha tu, kusensitize.
Ndio hivyo. No, it is msaada mkubwa ule.
Ni msaada mkubwa ule kusaidia mtu kupata elimu na kuelewa nini nini anahitaji kufanya na kumkumbusha utu wake.
By the way, yeah.
Ni msaada mkubwa ule.
But unaona sasa sisi tumezoea msaada ni ile tuna involve money.
Oh, pesa. Oh. Ah, misaada ipo kwa njia nyingi nafikiri
Kwa hivyo lakini nadhani sasa hivi Stupid Boy anahitaji msaada ambao hauhitaji pesa.
Au sio?
We mchukue, kama analipiwa rehab alipiwe, kama analipiwa rehab alipiwe, lakini pesa msitoe kwa sababu ata relapse kwa sababu ya
Sogea sogea. Ugonjwa wa kuona ameibiwa. Haya, tunaituachia hapo.
Yes.
Eric, good job. Kweli na Mideyah imetambua, au sio?
Yes. Yes.
Naam, for your fresh cuts, pengine unahitaji kunadhifishwa nywele nini, kucha, massage, vitu ambavyo vinapendeza. Kwa wewe ambao umefika kwa hii video hadi hapa, najua hizi story wakati mwingine huwa zinakuchosha pia.
Yes, zinakuwa tamu pia kidogo.
Unahitaji massage
Hata unaweza enda pale ukafanyiwa services zako ukituwatch.
Au sio?
Yes.
Unaenda tu pale unaweka Quality na Mideyah ukirelax na vile vile pia unapata massage yako ndani ya Next Level Cuts and Spa.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Moja iko Utawala,
Ingine iko huko kwa kina Embarambamba, Kisii Town, Hyper Mall, Naivas.
au sio? Kisii. Kumaanisha Kisii wanapenda kujienjoy sana kwa sababu kuletewa services kama zile.
Ah, sasa imagine, wacha wajiburudishe kwa sababu wakimsikiza Embarambamba waende wafanyiwe services, mambo iko kala kala.
Tulikuwa tunasema Mombasa raha, sasa tunasema Kisii raha.
Yes, na next level.
Yaani pale Next Level kuna pia saloon, kwa hiyo ukienda pale kama mwanaume kunyolewa una make sure unabeba mke wako ama girlfriend yako, au sio?
Yes. Ama side chick, kwani iko nini?
Kwa mpigo.
Yes.
Inapigwa vizuri ndani ya Quality na Mideyah, imependeza ajabu. Hii ni Mideyah TV. Ukiona tumepiga sare
Yes. Wacha leo tuwaonyeshe. Mambo ni kala kala.
Ndio tuone na merchandise nyingine pia.
Yes.
E bwana, hit subscribe.
Juzi nimekuwa na kofia, tuna chupa, tuna shati. Yaani sisi Mideyah tuko hapa because of you.
Unasema tuko mbele mbele na vitu tunahitaji different.
Yes.
Sasa hii ya blue tunahitaji nyingine, ndio tunasema sasa waendelee kutupa support.
Yes.
Subscribe, una watch, una like na pale on social media platforms hapo pale ndio tunasema ukisikia story mahali popote kwanza
Yes. Kimbia Mideyah. Yaani every update iwe ya politics, entertainment, kama Cristiano Ronaldo amekuja Kenya, tuko nayo.
Aya, so acha, okay, nimecheka ya Cristiano Ronaldo kuja Kenya na World Cup.
Ipo siku Kenya tutahost World Cup. Yaani Ruto akiendelea kutupanga hivi.
Bwana, kuna stadium ilifaa kujengwa ambayo
Talanta. By the way, yes.
Man U inafaa kuja kucheza. Ni hiyo Talanta hiyo.
Kuna yani ilikuwa tujenge stadiums ambayo Arsenal na Man U wanaweza kuja kucheza.
Wanaweza,
Yaani na imagine vile mimi ni shabiki wa Arsenal, namuona ndo ule Odegaard, namuona ndo ule Kai.
au sio? Au sio?
Ruto atatuweka mbele.
Live.
Yes.
Aya, acha mimi niachie hapo. Mimi naitwa Namisimswahili. Nimekuwa nikipiga story na mtoto wa kike anaitwa Faith.
Yes, Faith Mweke.
Faith Mweke.
Na we are out.
We are out. Au sio?
Yes.
Aya, bye.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.